Jumamosi Aprili 6 mwaka ukiwa bado ni wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu katika taarifa za Dira ya Hope TV jioni ya leo, na usishangae ni vipi sauti yangu hii leo. Jamani, mvua ino tunayomuomba Mwenyezi Mungu atujalie na atuangushie imenisababishia haya. Hata hivyo, lisilobudi hubidi, kazi lazima iendelee. Mie ni wako Dickens Luvanda, naomba tuandamane mpaka tamati ya taarifa hizi. Taarifa ya kwanza jioni ya leo ni kwamba waliokuwa waraibu wa mvinyo katika kaunti ya Kiambu wamefunga ndoa katika kanisa la PCEA Raiani, eneo bunge la Githunguri. Wanandoa hao wapya Simon Kihara na Fidelis Njeri walifunga ndoa ya maisha baada ya kupitia mafunzo ya urekebishwaji dhidi ya pombe na matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Kwa mujibu wa naibu wa rais, mujibu wa naibu wa mkewe naibu wa rais Dorcas Gachagua ambaye alihudhuria harusi hiyo, Njeri alikuwa mchuuzi wa dawa za kulevya kabla ya kuchukua hatua ya ujasiri ya kutaka kubadilika, naye Simon akiwa mraibu wa ulevi na aina nyinginezo za matumizi mabaya ya dawa za kulevya. Hakika mui huwa mwema. Hebu tutazame taarifa hii.
This is now saving a generation. Say, saving a generation. And Satan is very jealous of this man here. And he would like to destroy this man because he's the seed carrier. Oyo niwe mukui wa mbegu. If this man is dead, this woman will never get her husband. If this man is in the gutter, this woman will never get a husband. And that means at the end of the day, this woman cannot give birth. And that is the tragedy of what is happening in our country.
Naam, taarifa ambayo basi ya tuenda taarifa ya pili ambapo watu wawili wamefariki na wengine zaidi ya 10 wakijeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani iliyohusisha basi la abiria la kampuni ya Elliot Express na lori la kusafirishia mafuta katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Akithibitisha ajali hiyo iliyotokea asubuhi ya Jumamosi, kamanda wa polisi eneo hilo Ronald Kirui alisema basi hilo lililokuwa na abiria 62 lilikuwa lielekea Nairobi na liligonga lori hilo la kubeba mafuta lilokuwa limesimama kwa kukwama barabarani kupitia ama kwa nyuma mida za saa 11 asubuhi. Miili waliofariki imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti katika hospitali ya Thogoto, nayo magari hayo mawili yakivutwa mpaka katika kituo cha polisi cha Kikuyu. Afisa huyo wa polisi ametoa wito kwa madereva kuwa makini zaidi barabarani kwa kuzingatia sheria za trafiki ili kuepuka ajali.
Ronald Kirui, Sub-County Police Commander wa hapa Kikuyu. Kuwa na vifo ya watu wawili na majeruhi kadhaa. Majeruhi tumewakimbiza katika hospitali ambazo ziko karibu hapa na wengine tumewakimbiza katika hospitali ya Kenyatta National Hospital.
Lori ilikuwa imeharibikia kwa barabara, na kwa hivyo hapa unaona kuna mteremko. Mwenye basi na vile alikuja nafikiri akashindwa kudhibiti basi sababu kulikuwa na magari mengine, sasa ndio akapiga lori kutoka nyuma. Kitu tunaweza fanya ni kusema tunashukuru vijana wetu wa area hii, wamefanya kazi nzuri sana, kazi ambayo ya kuokoa majeruhi.
Na madereva tunawarai popote mliko barabarani, jamani, tuwe waangalifu, maana ajali hizi zaonekana kuongezeka kila kuchao. Na mtazamaji, wajumbe wa chama cha ODM katika eneo la Nyakach, kaunti ya Kisumu, wamekerwa na swala la mgomo wa madaktari humu nchini na kumtaka Rais William Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza kutowapuuza wahudumu hao wa afya na kutafuta suluhu haraka iwezekanavyo. Wajumbe hao wamesema Wakenya wengi wanataabika katika hospitali za umma kote nchini, wengine wakiaga kutokana na kukosa matibabu. Na mpenzi mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua yuko tayari amewasili katika taifa la Rwanda, jiji kuu likiwa basi ni Kigali, tayari kwa hafla ya kuadhimisha miaka 30 ya mauaji ya kimbari, ukipenda Kwibuka.
Kati ya mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1994 dhidi ya raia wa jamii ya Watutsi nchini Rwanda. Gachagua anayemwakilisha Rais William Ruto ambaye anamalizia ziara yake ya siku 3 nchini Guinea Bissau leo Jumamosi ataungana na marais wa mataifa mengine, mabalozi na wakuu na wajumbe na wananchi wa Rwanda katika maadhimisho hayo ambayo yatafanyika hiyo kesho Jumapili na yamepewa jina Kwibuka 30 au kipenda 30. Kwibuka ni neno la Kinyarwanda linalomaanisha kukumbuka au neno kuu linalotumika kuadhimisha mauaji ya kimbari ya tarehe 4 Aprili mwaka wa 1994 dhidi ya Watutsi nchini Rwanda. Akiwa ameandamana na kundi la wajumbe kutoka serikalini, naibu wa rais kadhalika anatarajiwa kufanya mkutano na Wakenya wanaoishi eneo katika taifa hilo hii leo Jumamosi jioni katika chakula cha jioni Kigali. Kuna takriban Wakenya 8,000 wanaoishi na kufanya kazi nchini Rwanda, ingawa ni 4,300 tu walioorodheshwa. Na mtazamaji, huku sehemu nyingi za taifa zikiendelea kushuhudia mvua kubwa, ikiwa basi ni maeneo ya pwani, magharibi mwa taifa na hata eneo la Nyanza, basi kumeshuhudiwa mvua tele. Naye naibu wa rais mkewe naibu wa rais Dorcas Gachagua sasa amesisitiza umuhimu wa maombi kwa ajili ya ustawi wa nchi. Rigathi alikuwa akizungumza katika ibada katika kanisa la Deliverance eneo la Lang'ata jijini Nairobi, alipodokeza kuwa maombi ya kitaifa ya mwaka wa 2023 kwa ajili ya ukame wa muda mrefu yalifaa, na anasema kwamba taifa sasa linapata mvua licha ya maombi hayo kupata kejeli kutoka kwa baadhi ya raia wakati huo.
When the first lady called the Solemn Assembly on prayer for the nation, many people mocked the day of prayer. But God has answered the prayer. And we have had two consecutive seasons. Even this is the third one. We have had two harvests, and we need to thank God because the ministry of intercession is everything. Prayer is everything. And if there is a man or a woman to pray, there is a God to answer. And that is why we must continue to pray. If you don't pray, I can tell you for free, you will fail. I don't need rocket science. If you are not a prayerful person and you have no connection with God, it is unlikely you'll be as elegant as our father here, wearing a suit and even remembering to put everything in order. Disorder comes with a person who has no place for prayer. And I really do thank God because Father and the fathers of faith who are here, many of them have been in the first phase of revival, the second, and they are just about to witness the third wave of revival. And that's why it is very important as we honor him.
Na basi mtazamaji, tukisonga mbele tuangazie makala maalum ambapo upigaji picha kwa anayepigwa picha hiyo mara nyingi huwa ni kwa ajili ya kumbukumbu ya siku, wakati au hafla hiyo. Hapo nyuma kamera kubwa za filamu zilitumika kabla ya teknolojia kubadilisha mambo, hivyo basi kubadilisha tasnia ya upigaji picha. Uzinduzi wa simu za mkononi umemfanya kila mmoja kuwa mpiga picha japo bila kusomea upigaji picha. Hebu tazama makala haya maalum yaliyofanywa na wanahabari wetu Abigail Namude pamoja na Kate Andiego kwa pamoja.
Ni Jumapili tulivu ambapo pamoja na mwenzangu Kate Andiego tunatangamana na wapiga picha kwenye barabara za hapa jijini Nairobi ili kupata taswira ya upigaji picha. Takwimu zinaonyesha kuwa vijana milioni 2.7 humu nchini hawana ajira. Ndiyo sababu moja iliyowafanya baadhi yao kujitosa kwenye ulingo wa upigaji picha ili tu kupata riziki ya kila siku. Kuanzia majira ya saa 4 asubuhi katika baadhi ya barabara za jiji kuu la Nairobi, utawapata vijana kwenye vikundi, lengo lao kuu ni kuwapiga picha wateja wao ambao ni wapita njia.
Hii leo tunawapata vijana wakipiga picha na kuunda maudhui ama content creation ili kuzitumia kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuwapa vijana uhuru wa kupiga picha jijini. Peter, mpiga picha wa kujitegemea, anatayarisha kamera yake tayari kuanza shughuli yake.
Yeah, those are some of the social norms. Sio kufinya tu peke yake, kuna lot of things, sio ndo tunaweza waambia. Msanii anaweza kuja na different clothes, akwambie umpeleke place ya kuchange at least. Yeah, so different clothes, different backgrounds, different, there's so many. In photography is so wide, hauwezi sema ati ina rely on maybe traditional art ama vitu kama hizo. They're so diverse.
Anasimulia jinsi aliamua kujitosa kwenye upigaji picha licha ya kutoisomea.
Ama corporates ama big wote wanafaa, they should give the youths the chance, unaona? At least mnapatia mavijana kazi, wakama wapige ma weddings manini, si ati only those sijui big photographers wale wenye walishoot wale wanajulikana, unaona? Na for unakam kwa streets una explore, unajua ama vijana wanapiga kazi gani, unawa employ na unawapatia job fit, unaona? Na niko sure mavijana hujituma sana kushinda hata wazae, unaona? Alafu tena manze hizi ma streets zote jo wasikuwa na bondea bondea photograph, unaona? Wanafaa nakubali jo hii ni new trend. Social media ishakam. So ikikam unakubali tu, usipigane nayo.
King Alan ana uzoefu wa upigaji picha na ananawiri licha ya kuwepo kwa simu ambazo kwa sasa zinatumika na watu wengi kupiga picha.
You can't compare camera and a phone. You know, a camera is ilikuwa specifically designed for photography, but phone iko na ina multitask, so you can't, the quality of the picture, people wana prefer kuwa na kupigwa na camera than phone.
Kwa upande mwingine, Alan anatambua na kuunga mkono ongezeko la vijana kujihusisha na upigaji picha barabarani na uundaji wa maudhui kutokana na nafasi chache za ajira.
Social media helps us to advertise or sell ourselves in the outside world, because maybe if you have an Instagram page, mtu anakuza, "Do you have an Instagram page?" You say yes. "What's the name?" Anaenda na check, anaona venye you have quality pictures there, then anakudm, anakuambia, "Oh, I can give you a job." Yeah. So social media inatusaidia ku market ourselves. Photography is a good job, and you know most of us are students. So this is the only way. Our parents wamelemewa na venye uchumi pia ni mbaya, and maybe unapata parents wako na watoto wengi wa kushughulikia. So most students kasi wenye tuko campus tunaona ni vizuri to enter into this business ili tuone venye tunajikimu, wengine tunajilipia school fees, tunajikimu kutumia hii mambo ya photography. Yeah, so government inaweza tu allow, unajua tunakuanga na challenges mob hapa na pale, kufukuzana na security officers, but government should look into that ili tukuwe allowed kuendelea kufanya hii kazi.
Licha ya wateja wengi kuwa na simu za mkononi zinazoweza kutumika kujipiga picha, Ian na Mwangi ambao wamefika hapa kupiga picha wanapendelea upigaji picha wa mtaani kutokana na kile wanachosema ni picha bora za ustadi na uundaji wa maudhui.
Najua ukipiga na simu si the same na kamera. Kamera inatoa clear kuliko simu na hizo editing.
Promoters nachiki tunaambiangwa ni kusaidiana, mandugu ni kusaidiana, so kuliko upiga na tenje na itatoka fine, sikatai quality ziko the same, so ni kama watu wenye ni promote mori wangu hapa hivi.
Wateja wawili wanawasihi wakazi wa Nairobi kukumbatia kazi hii ya vijana wapiga picha katikati mwa jiji la Nairobi, kwani ndiyo njia yao ya kujikimu.
Encourage wase come to support ama youth, jo pia wanajijenga kimaisha. Hii ni mboka ya kila siku.
In the future kutakuwa kumedevelop zaidi ya hapa sasa.
Vilevile, Caleb, mzoefu wa upigaji picha, anasimulia vile teknolojia ilivyobadilisha upigaji picha na usambazaji kwa wateja papo hapo badala ya kungoja kwa siku kadhaa ama wiki moja kabla ya wao kuzipata picha zao. Anaonyesha jinsi kamera za kidijitali zilizo na uwezo wa kutumia mtandao wa Wi-Fi kusambaza picha papo hapo kwa wateja na kuondoa muda wa kusubiri kama vile kutumia kamera za miaka ya jadi.
Zinakuja kazi kwa na Wi-Fi. Yeah, so you just go to your camera, open the Wi-Fi. Maybe it's a specific phone. If you can see, There are many phones here nisha connect. So I put my Samsung, then nakuja kwa phone, nafungua Wi-Fi, I connect to the specific Wi-Fi ya this camera. So this camera iko na jina yake hapa na Wi-Fi yake. So it just connects automatically. Then you download the app ya Canon. Depends which camera you have. Kama uko na Nikon, na download app ya Nikon. So this is the Canon Connect app. Once I open there, all photos are there. Yeah, so I can easily access all photos in a... So all photos are here. Yeah. Yeah, from there you just tap. For example, this is an interview. And then I download them. I import, let me say import. Yeah, and then once the process is done, you can share the photos using a Sender or any other form, even WhatsApp. When developing an app, there are some app you can develop an app that doesn't need really to pay for that Wi-Fi. Yeah, let me say it's a, how should I call it? Like a VPN.
Simulizi za wapiga picha jijini Nairobi kama vile King Alan, Peter na Mwangi zinaonyesha mabadiliko katika upigaji picha tangia miaka ya hapo awali hadi sasa na jinsi pia teknolojia inavyozidi kubadilika kila kuchao. Upigaji picha umebadilika sio tu kutokana na kuhifadhi picha bali pia kuitumia kusimulia hadithi na pia kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha. Utaalam, ubora na kupata usaidizi ni muhimu katika taaluma hii, ikiangazia umuhimu wa kudumu wa upigaji picha na uwezo wa kuleta mabadiliko. Kwenye barabara za jiji la Nairobi, vijana hawa wanaendelea kusimulia kwa kazi zao jinsi upigaji picha unavyobadilika kila siku ili kuendana na teknolojia. Makala haya nilitayarisha kwa ushirikiano na Kate Andiego, nikiripotia Dira ya Hope TV, mie kwa jina ni Abigail Namude.
Na mpenzi mtazamaji, makala hayo na taarifa hiyo Kate Andiego ambaye basi aliweza kuyafanya pamoja na naye Abigail Namude yanatueleza ama yanatusimulia uhalisia wa teknolojia inavyokuwa kila siku. Kwa sasa upigaji picha umekuwa jambo la kawaida hasa mitaani ikilinganishwa na pale nyuma ambapo wewe kupigwa picha ilikuwa ni wakati wa sherehe kubwa kubwa kama za Krismasi, Pasaka na hafla za kufuzu manyumbani. Na mpenzi mtazamaji, baraza la magavana linataka makubaliano ya CBA ya mwaka 2017 kati ya chama cha madaktari humu nchini KMPDU na serikali kuu kuangaliwa upya, likisema yana vipengele ambavyo si tu vigumu kutekelezeka lakini visivyofaa. Na kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, asilimia 95 ya madaktari wana mikataba za kibinafsi na kaunti zote 47, na hivyo kuendelea kugoma hakufai. Gavana huyo anataka miungano ya madaktari humu nchini katika kaunti kuwashirikisha magavana ili kusuluhisha malalamishi yao na wala sio kuwatesa Wakenya kwa kuwanyima huduma za afya kupitia mgomo. Gavana huyo alizungumza katika hafla ya utoaji tuzo za Quality Healthcare mwaka huu jijini Nairobi. Mpenzi mtazamaji, naomba uniruhusu nipate muda mfupi wa kupumzika. Tukirejea tutaenda katika ulingo wa biashara. Usiende mbali.
Hope TV is where you look and live, with an excellent selection of the best Christian programming consisting of local and international content of inspirational stories, talk shows, Bible commentary, youth, health shows, children entertainment, contemporary gospel music, extended times of worship, live broadcast, news, movies, drama, Christian ministry programs, and so much more. Hope TV is another quality service from Christ is the Answer Ministries, with over 45% of authentic and credible local content every week. Hope TV is a sister station to Hope FM, Kenya's leading Christian radio station with footprints across the country. Tune in to Hope TV, where you look and live.
Thank You for choosing Hope TV, the channel that brings you hope, entertainment, and inspiration. We value you and would like to serve you better. Talk to us by scanning this QR code on your screen or go to our social media page at Hope TV Kenya and click on the survey link by the name Hope TV Survey. It will just take a few minutes but means the world to us. We value your feedback. Hope TV, look and live.
Wewe ni Mungu usiyelala, na ibada yangu nakupa wewe Bwana.
To get Wewe ni Mungu by Evelyn Wanjiru as your Skiza tune, SMS the word Skiza 8830028 and send to 811. Hope Skiza, spreading the hope.
Sijaona kama wewe umepigana vita zangu, nakupa ibada ya moyo wangu usiku wa leo.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Kenya na Ufaransa wameazimia kuimarisha uhusiano wao baada ya kukamilisha makubaliano ya kuimarisha sekta ya miundombinu ya usafirishaji. Mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi amesema makubaliano yaliyokamilika yatawezesha fedha za kuboresha reli ya Nairobi. Mudavadi ambaye alikuwa akizungumza ofisini kwake baada ya kukutana na waziri wa Ulaya na mambo ya nje wa Jamhuri ya Ufaransa nchini Kenya ambaye ni Stéphane Séjourné alisema nchi hizo mbili zimekubaliana kuharakisha utekelezaji wa mradi muhimu wa kujenga majengo manane ya kijamii na kitamaduni humu nchini.
President Ruto decided to make Kenya the lead nation in the Multinational Security Support Mission. Alongside Kenya, France is giving financial support to this mission amounting to 3 million euros disbursed to the United Nations Trust Fund. On this, our efforts are aligned. And we will work in a coordinated manner to have a common analysis of the situation in the country.
Together with Germany and the European Union, the upcoming International Humanitarian Conference for Sudan and its neighbors later in April, that is later this month. I am certain that the outcomes of the conference will positively contribute to the efforts to find a solution to end the conflict and alleviate the suffering of the people of Sudan. On environment and climate action, we have expressed our concerns about the existential threat of climate change and underscored the need for concerted efforts to address climate-related challenges. We have agreed to strengthen the bilateral cooperation between our two countries on climate action and step up our efforts to cut greenhouse gas emissions and strengthen resilience and adaptive capacity for priority green growth.
Naam, kwa takriban miaka 7 sasa, asilimia 12 ya mavuno ya zao la mahindi katika kaunti ya Bungoma hupotea kutokana na viwavi jeshi wasumbufu na waharibifu, suala ambalo huchangia kudorora kwa usalama wa chakula. Na sasa wakulima kutoka kijiji cha Manani, eneo bunge la Webuye Magharibi, wamebuni mbinu mpya ya kunyunyizia mimea wao kwa kutumia matawi ya Typhonia, aloe vera na pilipili iliyochanganywa, ambao wamekuwa wakikabili wadudu hao ili kuimarisha uzalishaji wa chakula. Mwanahabari wetu Grace Ahati ana taarifa hiyo kutoka Bungoma.
Hapa hatuwezi uza 1000.
Kwa muda mrefu sasa viwavi jeshi wamekuwa donda sugu kwa wakulima wa zao la mahindi nchini, swala ambalo huwalazimu kujaribu mbinu tofauti tofauti za kuwakabili bila mafanikio. Katika kijiji cha Manani tunakutana na Roslyn Wafula, mama mwenye umri wa miaka 73. Kwa sasa yeye ameasi kutumia kemikali kunyunyuzia mimea yake kukabili viwavi jeshi. Bi Barasa na Peter Wafula wanatusimulia namna wamebuni mbinu mpya ya kuangamiza wadudu hao.
Tumefundishwa njia ya kuangamiza viwavi jeshi. And the methods we use, I will deal with one in particular. Hii ni botanical method. Hii botanical method, we have Tithonia, which is Bekoraisi. We have pilipili, which is pepper. We tuna crush. After crushing, we ferment. After fermenting, we ferment for 7 days. This nini, after fermenting, after 7 days, we take this solution and mix with aloe vera.
Kulingana na shirika la chakula duniani FAO, viwavi jeshi wametokana na mabadiliko ya hali ya anga na mbinu potovu za kilimo za wakulima nchini. Stanley Kimere ni mshirika wa FAO nchini Kenya.
That there could already be harm that we have done because the highly hazardous pesticides or the highly poisonous pesticides, when we spray them, we know too well that they go to our soils, they contaminate our soil, they contaminate our water, and this is what we use. And therefore, to address and to mitigate this, this is why we are promoting what we call low risk chemicals, and especially the biologicals, the biopesticides.
Uwepo wa viwavi jeshi husababisha hasara ya 12% ya mavuno ya mahindi kila msimu, swala ambalo gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka, na ambaye pia ni mwenyekiti wa kilimo katika baraza la magavana nchini, amewataka magavana kushirikiana kupigana na janga hilo ili kuimarisha usalama wa chakula.
County Government of Bungoma. We have given them land, 8 acres in Mabanga, which is being used as a demonstration. And I'm happy that they have also reached out to more than 200 farmers to train them on how to manage the fall armyworm. I think the most important thing that we take away is sustainable management, because how are we going to sustain the management of the fall arm so that it doesn't continue affecting our farm input? Remember that Bungoma County is an agricultural county.
Mwaka jana kati ya mwezi Machi na Juni, Wakenya milioni 5.4 walikabiliwa na uhaba wa chakula, swala ambalo limesababisha shirika la FAO kuweka juhudi za kuimarisha uzalishaji wa chakula. Jing Huanxia ni mshauri maalum wa mkurugenzi mkuu wa FAO.
We use this platform, we're going to show laboring farmer how to make it sustainable management. We can also show the whole country how to do it. We can also show all the East African country how to do it. So this will be very, very meaningful work. I'm very sure, and with your support, all the partners work together, make this global and project, the demonstration project, very, very successful.
Kando na changamoto hizi zinazokabili kilimo cha mahindi, mkulima kutoka kijiji cha Manani anawashauri wakulima pia kukumbatia kilimo mbadala iwapo wana nia ya kilimo biashara. Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Shukran Grace Ahati kwa taarifa hiyo ambayo yatusimulia kuhusu mbinu za kupambana na viwavi waharibifu, viwavi jeshi kwa mimea na mazao shambani kutoka eneo la Webuye Magharibi. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo kuhusu viwavi jeshi kutoka Bungoma yatukunjia jamvi la Dira Hope TV jioni leo. Shukran tele kwa muda wako na sikio lako. Umekuwa wako Dickens Luvanda. Kwa heri ya kuonana tena.